Yes, of course, hii ni IMBANASI Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. E bwana, vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha toka, cha Young Africans Sports Club na kikosi pia cha JKT Tanzania kuelekea katika mchezo ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 12 kamili za jioni kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kikosi cha Young Africans ni kama ifuatavyo kinachoanza: golikipa ni Djigui Diarra, namba 2 ni Yao Kouassi Attohoula, namba 3 ni Chadrack Isaka Boka, namba 4 leo anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca Hamadi, namba 6 Duke Oge Abuya Sabwana, lakini pia vile vile namba 7 Maxi Nzengeli Mpia, namba 8 anacheza Mudathir Yahya Abasi, namba 9 ni Peter Shalulile, namba 10 ni Albert Kangwanda na 11 ni Hussein Zakuani. Hicho ndio kikosi moja kwa moja cha JKT cha Young Africans Sports Club ambacho kinaanza katika mchezo wa leo. Lakini pia vile vile ukijaribu kuangalia katika wachezaji wa akiba wa Young Africans Sports Club, yuko nje Fredi Ngoma, sawa bwana, lakini pia vile vile Abdul Nasir Mohamed, Mohamed Hussein, Hussein Masalanga, Salum Abubakar Shoboi, Edi Mundijoni, Sheikh Ture, Eric Mwijage, Juma Isa Abushiri pamoja na Omar Komara. Hicho ndio kikosi cha Young Africans Sports Club pamoja na wachezaji wa akiba. Lakini ukiangalia kwa upande moja kwa moja wa JKT Tanzania, golikipa ni Ramadhani Chalamanda, namba 2 ni Makame, namba 2 yuko Hassan Wahabi, Mohamed Bakari, Mudibeka huyu, Karimu Mfaume, Laurent Makame, Geoffrey Julius, Pasco Musa, Ali Msengi, yuko pia vile vile Charles Masaba, Paul Peter Kasunda kiongozi idara ya ushambuliaji pamoja na Abdallah Masudi. Hicho ndio kikosi cha JKT Tanzania, ambapo nje kwa maana wachezaji wa akiba kuna Hassan Kaparata, Ismail Aidan Muheza, Valentino Mashaka, Edward Songo, Sospeter Bajana, Magata Charles, Hatibu Kombo, Omari Gonzo, Saidi Mkopi pamoja na Mohamed Hassani. Hicho ndio kikosi cha JKT Tanzania pamoja na wachezaji wao wa akiba. Sasa ukiangalia kwenye vikosi vya timu zote mbili, Young Africans leo wanamkosa tena Stephane Aziz Ki, wanamkosa pia pamoja na Selemani Mwalimu. Stephane Aziz Ki bado hajarejea nchini, lakini Selemani Mwalimu Gomez yetu mwalimu mwenyewe bado hajaamua kuweza kumpa nafasi ya kucheza. Lakini taarifa katika wachezaji wawili Selemani Mwalimu na Stephane Aziz Ki watakuwepo katika mechi ya tarehe 28 pamoja na mechi ya tarehe 1 ambayo Young Africans watakuwa wanacheza dhidi ya Pamba tarehe 28 na tarehe 1 dhidi ya Fountain Gate. Sasa kwa vikosi hivi viwili, ukitazama kikosi cha Young Africans, ukiangalia kikosi cha JKT Tanzania, nani unampa nafasi ya kuweza kushinda katika mchezo wa leo? E bana, hii ni IMBANASI Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas.